Inasema hamna hela zaidi. IG akaingia ndani akasema madaktari hatutaki kuona kwa barabara, police deal with them. Wenzangu, tutapata suluhu huu mgomo? Odipo, we are still counting.
Ya mwezi mmoja, zaidi ya mwezi mmoja, na bado tuna tatizo la mgomo wa madaktari nchini. Madaktari wamesema kwamba hakuna upande wowote ambao uko tayari kusikiza upande mwingine. Madaktari wakisema kwamba katu hawatayumbishwa, hawatatikiswa na yeyote na vitisho vyovyote vinavyotolewa kutoka upande wa serikali, serikali ikisema kwamba hawatawaongeza mshahara na hata wamepuuzilia mbali ule mwafaka wa mwaka 2017, ile CBA ambayo walikuwa madaktari wakati huo walikuwa wameingia na serikali ili kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya masuala ambayo yanaweza kutekelezwa kabla ya mwafaka mwingine uweze kuafikiwa. Kumbuka kwamba sheria ya hali kama hii ni kwamba miaka 7, inachukua miaka 7 kabla ya mwafaka wote ule mwingine kuanza kuzungumziwa, lakini ule wa kwanza haujatekelezwa. Lakini sasa ule wa pili hauwezi, madaktari wanasema kwamba hawawezi kuanza mwafaka mwingine na serikali, mazungumzo yote yale na serikali, ile hali yale mazungumzo ambayo walikuwa nayo na wakatia saini, na ni swala ambalo liko katika sheria za msimamizi wa vyama vya kutetea maslahi ya wafanyikazi, haijatekelezwa. Ni nadhani si vyema kwa serikali kusema kwamba hakuna mmoja ambaye yuko mzuri ama na wajibu mwema zaidi kuliko mwingine. Ni swala la sheria hapa. Ikiwa umeingia mwafaka wowote wa kisheria na taasisi nyingine yoyote ile, isiwe ni taasisi ya walimu, isiwe sekta ya elimu nchini, iwe sekta ya afya, iwe sekta ya wafanyikazi wa kitengo chochote kile, almradi ni kitengo cha serikali. Sio wakati mwafaka huu unakosa kutekelezwa unasema kwamba sasa nyinyi hamko wema kikazi kuliko wengine, wengine pia walipata gredi kama zenu. Nadhani ni swala ambalo tunajaribu kufukuza kitu ambacho hakipo na kuweza kuwapotosha Wakenya kuangazia masuala ambayo hayana umuhimu kimsingi na yale ambayo yanaulizwa na madaktari. Madaktari wamesema tu vyema kwamba ni mwafaka ambao tuliingia mwaka 2017. Kuna baadhi ya masuala ambayo serikali ikiingia mamlakani iliweza kuyatekeleza kwa haraka sana. Hili la madaktari limekuwa vipi? Serikali inastahili kukaa chini na madaktari wazungumze, serikali waambie kwamba tutafanya hivi na jinsi tulivyoelewana tufanye hivi. Lakini ikiwa kuna mikwaruzano, hakuna upande uko tayari kusikiza mwingine. Na jana ukisikia serikali ilisema kwamba hakuna mtu yeyote atakayeongezwa hela. Nadhani usimamizi tu wa rasilimali zetu kama taifa, manake kuna ubadhirifu na uharibifu mkubwa sana katika usimamizi wa taasisi zetu, hivi kwamba ikiwa zitasimamiwa vyema, nadhani masuala kama ya madaktari, masuala kama ya walimu na Mkenya mwingine yeyote au taasisi nyingine yoyote ile itaweza kushughulikiwa kwa njia inayofaa.
Felix Kosgei ambaye anasimamia masuala ya wafanyakazi wa umma, watumishi wa umma, alipokuwa anazungumza hapo jana kwamba hakuna mtumishi wa umma hata mmoja ambaye atapata nyongeza mshahara. Hapa mgomo wa madaktari hauna uhusiano hata kidogo na tangazo kama lile, kwa sababu madaktari na washirika wengine ambao wanagoma katika sekta ya utabibu hakuna hata mmoja wao amezungumzia kuhusiana na kuongezwa kwa mishahara yao. Wao wanataka utekelezaji wa mkataba wa 2017, na ule mkataba ni tofauti sana na mambo yalivyo sasa hivi. Tuwazungumzia madaktari wanagenzi ambao tayari wamekuwa wakipata shilingi 206,000 kwa kila mwezi. Sasa hivi serikali yasema wapate kati ya shilingi 47,000 hadi shilingi 70,000, huku ni kupunguziwa mishahara. Madaktari wakisema kwamba tunataka tuendelee kulipwa pesa ambazo tumekuwa tukilipwa pale, hawaitishi nyongeza mishahara. Hivi hata rais anapojitokeza na kusema kwamba serikali haina uwezo wa kutimiza mahitaji ya hawa madaktari, kile ambacho madaktari wanakisema na tutazidi kukizungumzia hapa ni kwamba wao wenyewe wanataka yale ambayo serikali ilitia saini kuwatimizia hawa wahudumu wa afya yatekelezwe moja kwa moja. Lakini namba 2 Ateya, attitude yenyewe ambayo serikali nayo dhidi ya madaktari haionyeshi kama kweli iko tayari kukaa chini na kuzungumza kwa nia njema. Kile ambacho Isaac Mwaura ambaye ni msemaji wa serikali Anakizungumzia pale kuhusu madaktari ambao wamesoma ndio, lakini pia kuna wengine ambao wamesoma kama tu hawa madaktari ambao interns wao ama wale wanagenzi wao katika taaluma zao wapata shilingi 25,000 kwa kila mwezi. Ni lugha ambayo kwa ukitaka kuitafsiri zaidi anajaribu kuwauliza madaktari, mnafikiria nyinyi ni kina nani? Who do you think you are? Naelewa attitude kama ile na maneno kama yale hayawezi yakachangia mwafaka wote katika mazungumzo ambayo mahakama ilisema kwamba pande hizi mbili zikae chini pamoja kwa mazungumzo. Upande mwingine, attitude nyingine ambayo inaionekana pale ama mtazamo ambao ni finyu sana ambao unaonekana pale ni wa Inspector General wa Polisi Japhet Koome anapozungumza na kusema kwamba nyinyi kama madaktari hamtaruhusiwa kuingia katika barabara na kuteta kile ambacho mwakipigania kwa serikali. Ile attitude yake kusema kwamba hamtaruhusiwa, tutapambana nanyi moja kwa moja, yaonyesha kwamba serikali kwa vyovyote vile haitaki, haina nia njema ya kukaa chini na hawa madaktari. Iwapo kweli rais anaamini kwamba kwa hakika hamna pesa za kuwatimizia hawa madaktari wanaogoma mahitaji yao na kile ambacho wanakitaka, labda kile ambacho kingefaa ni madaktari wakae chini kwenye meza moja na kusema ndio, huenda 206,000 hazitoshi, haitawezekana kutokana na changamoto za kiuchumi hapa nchini. Nyinyi kama madaktari mko tayari kulegeza mpaka wapi? Sisi kama serikali, kando na hizi shilingi 70,000 za mwisho ambazo SRC ilipendekeza katika mazungumzo na Wizara ya Afya, wanaweza kupanda wafike ngapi? Ya labda shilingi 150,000 zaweza kuwa zitaridhisha pande zote mbili. Unaona, upande mmoja upande juu kidogo, madaktari nao labda walegeze kamba kidogo. Haya ndiyo majadiliano na negotiations ambazo zinafaa kuendelea sasa hivi, badala ya hii hali ya kurushiana maneno. Msemaji wa serikali atulize kidogo. Mkuu utumishi wa umma Felix Koskei pia naye lugha yenyewe ambayo anaitumia iwe nzuri kidogo. Waziri wa afya Susan Nakhumicha pia naye anapozungumza kuhusiana na maslahi ya madaktari, basi alegeze kamba kidogo pia naye. Tatu, nikimaliza tena, ni kama twasahau haraka sana
Kwamba
tunapoona serikali ikizungumza kwa ukali sana dhidi ya madaktari, tumesahau makofi ambayo tulikuwa tunawapigia kila siku ya Wednesday, Jumatano, wakati wa COVID-19 majuzi tu, wakati tulikuwa na uhasama hapa nchini, wakati tulikuwa tuna ripoti vifo vingi karibu kila siku, Mutahi Kagwe akisoma takwimu za kila siku kuhusiana na vifo, walio katika hospitali, walio katika hali mbaya zaidi na kadhalika. Madaktari walikuwa wanafanya kazi ya ziada, wakapongezwa na kupongezwa kote duniani. Kenya tukajiunga pamoja kusema jinsi kama hawangekuwa hawa madaktari na kujitolea kwao, clinical officers kujitolea kwao, wale wauguzi, tungepoteza watu wengi sana kutokana na COVID-19. Walikuwa wema sana 2020, 2021. Ni sasa hivi ambapo imejulikana kwamba wale walisoma tu kama wengine tu na hawana nafasi yote tu, yani tumesahau haraka sana sasa hivi kwamba umuhimu wao na hadhi yao imesahaulika hata.
Ni swala ambalo linazungumzia kuhusiana na maadili yetu kama taifa na uwezo wetu wa kuweza kutilia maanani yale ambayo tunatia kwenye saini. Na wakati mwingine huwadia wakati ambapo unasema kwamba hili lisiposukumwa hadi mahala fulani, basi na litasahaulika kabisa. Chama cha madaktari nchini hakipiganii lolote ambalo ni geni. Kinapigania kuhakikisha kwamba kile ambacho kama serikali haiwezi kuheshimu kile ambacho imekitia saini, ni nani mwingine yeyote ataweza kuaminika? Hili ndilo swala ambalo liko hapa. Ikiwa kama taasisi yoyote ile, ikiwa kama hapa RMS umetia saini kwamba kuna kitu fulani ambacho kitafanyika, lakini uchange course midstream, itakuwa aje yeyote yule ambaye anatoka nyuma akubali au aridhie chochote ambacho unakitamka kama Ateya, unakitamka kama Lincoln, ama msimamizi yeyote yule wa taasisi yote ile katika RMS? Ndilo swala ambalo madaktari wanauliza. Wanasema kwamba hatuwezi kuongeleshwa vivi hivi.
Hatuwezi kudhalilishwa vivi hivi, hatuwezi kuchukuliwa kana kwamba sisi ni wakorofi anavyosema Koome, ili hali kile ambacho tunahitaji, kile ambacho tunauliza kisheria, kikatiba, kwa vyovyote vile tuna haki yetu ya kimsingi, kwa sababu yalikuwa ni mazungumzo ambayo yalichukua muda mwaka 2017. Nakumbuka ule mgomo uliokuwepo, na tusiseme tu pengine serikali ilikuwa inakubali kwa sababu ilikuwa inaelekea katika uchaguzi. Baada ya uchaguzi tumeshapata kile ambacho tulihitaji, the ground imebadilika, vitu ni tofauti, tuchukue mkondo tofauti. Ikiwa hali itakuwa hivi, basi mazungumzo yote yale ambayo yatafanywa na serikali yataweza kutiliwa maanani vipi na wale wafanyikazi wa umma ambao serikali ni mdhamini wao? Itakuwa ni vigumu sana kwa masuala kama yale kuweza kutiliwa maanani. Ndiposa ingekuwa ni vyema ikiwa umeona pia wauguzi wametishia kwamba pia wanatarajiwa kuanza mgomo, na hili litakwenda likatikisa sana sekta ambayo ni muhimu sana humu nchini. Amesema Lincoln kuhusiana na jinsi tulivyokuwa tunawashabikia madaktari wakati wa COVID-19. Sisi kama taifa nadhani sisi hushabikia sana wale walegevu, wale ambao wamepata mali kwa njia za ukorofi, badala ya kushabikia wale ambao wamejitokeza na kuweza kwenda shule na wanapata haki yao ya kimsingi kikatiba. Lakini kama ni njia za mkato ambazo tumetumia kuweza kupata baadhi ya masuala, au nadhani sisi ndio kuwashabikia sana, na tunasahau wale ambao wanastahili kutoa maadili na muongozo ambao vizazi vya sasa na vijavyo vitakuwa vikiangazia kusema wacha nisome nikiwa kama fulani. Lakini kama anatizama yule ambaye anastahili kumuona kama kielelezo kwake, atataka kuwa kusoma na kuwa yule huyo mtu.
Na maswali ambayo aliulizwa jinsi alivyoshughulikia maandamano ya wana upinzani wakati ule wa kampeni, na hivi anaposema hivi hafai, hauwezi ukampuuzilia mbali, huwezi anapowaonya hawa madaktari, si mtu ambaye unafaa kumpuuzilia mbali, lakini itakuwa ni vizuri aelewe na kutilia maanani kwamba ni haki ya kikatiba ya madaktari kuassemble, kukutana, ni haki yao kuingia barabarani na ni haki yao kufika katika bunge na kuwasilisha nyaraka walizonazo, kufika katika wizara ya afya kuwasilisha nyaraka walizonazo na afisi zingine zozote zile za kiserikali. Sio kwamba wanafanya hivi kama utundu ama kukiuka sheria, ila ni haki yao ya kikatiba, kwa sababu wamesema kwamba kutokana na mambo yalivyo, every Tuesday kuanzia hii leo, yani kila siku ya Jumanne leo ikiwemo, watakuwa wanaingia barabarani na kuteta na kupigania kilicho chao.
Kwa hivyo ni kungoja leo.
Kumkumbusha tu pia Lincoln. Nakumbuka wakati wa maandamano ya upinzani, Inspector General akisema kwamba upinzani ulikuwa ikitoa miili katika hifadhi za maiti. Ni baadhi tu ya masuala ambapo kama kiongozi ambaye anasimamia idara muhimu kama idara ya polisi, unajua kuna uwajibikaji fulani na maadili fulani ya matamshi ambayo kiongozi anayatoa, na miaka 5, miaka 10, miaka 20 baadaye, wakati watu wanasema ni kipi ambacho Ateya alifanya, ni kipi ambacho Lincoln alifanya wakati alikuwa pale, na vile vitu ambavyo unahusishwa navyo ni vitu kama hivyo, nadhani si taswira nzuri kwetu kama taifa. Ilianza hapo jana, na baadhi ya taarifa ambazo ama habari ambazo zimetokea katika kongamano la jana ni kwamba serikali imetumia takriban shilingi trilioni 1.1 kuweza kuwalipa wafanyikazi humu nchini, ikiwa ni asilimia 46 ya jumla ya shilingi trilioni 2.36 ambazo ni za ushuru ambao Wakenya hutozwa. Serikali inasema kwamba kuna taasisi ambayo wamebuni inaitwa Human Resource Information System. Hii inastahili kuianisha watumishi wote wa umma wawe wakisimamiwa na taasisi moja. Hii wanasema kwamba itaweza kupunguza masuala ya malipo ambayo hayafai, kuweza kuwalipa wafanyikazi ambao ni gushi hawapo, na kuweza kupunguza ufisadi katika usimamizi wa taasisi za serikali. Yote ni mema. Lakini wafanyikazi, jumla ya wafanyikazi 946,000 ambao ni watumishi wa umma humu nchini, wao hupata zaidi ya asilimia 51 ya pato la serikali kama mishahara ambayo wao hupata kila mwezi na marupurupu. Na hili yasema serikali kwamba haliwezi kukubalika kuendelea, manake Mkoba wa serikali hauna hela za kuweza kukidhi idadi hii ya watumishi wa umma nchini. Kwa upande mmoja ni suala ambalo serikali inastahili kujikuna kichwa sana kuweza kuhakikisha kwamba kuna hela ambazo zinasalia kwa usimamizi wa masuala ya maendeleo humu nchini. Lakini kwa upande mwingine pia kuna mamilioni ya maelfu ya Wakenya ambao wanafuzu kutoka vyuo vikuu humu nchini na kutoka taasisi nyingine ambazo wanataka ajira na serikali imeahidi ajira. So uwiano hapa utakuwa vipi? Serikali itaweza kufanya kipi kuhakikisha kwamba idadi kubwa ya asilimia kubwa ya pato la kitaifa haitaelekezwa katika masuala ya malipo ya mishahara pekee na masuala ya maendeleo yaweze kupigwa kumbo? Ni swala ambalo nadhani serikali inastahili kukaa na sekta ya utumishi wa umma. Maanake ukiangalia zile chumi ambazo zimestawi kote ulimwenguni, Marekani kwa mfano, ukisikia maeneo kama the Silicon Valley kule California, ni taasisi za kibinafsi. Ukiangalia kule Bayer, Bayer ni kampuni moja ambayo ni ya kemikali ambayo inatengeneza bidhaa za mauzo za matibabu. Unasikiza, nadhani wengi wanajua tu vilabu ambavyo ni vilabu vya mpira, Bayer Leverkusen, Bayern Munich, lakini hivi ni vilabu ambavyo vinasimamiwa na kampuni hizo za kibinafsi ambazo zinauza madawa. Ukiangalia kama ile Ineos, ule jamaa ambaye sasa anasimamia Man U, ni jamaa ambaye amewekeza sana sekta ya kibinafsi. Kwa ufupi, ndio sekta ambayo huajiri watu wengi sana. Asilimia kubwa ya wananchi wote wale katika taifa lolote lile hawezi kuajiriwa na serikali, lakini mazingira ambayo yanawekwa hapa ndiyo mazingira ambayo yanastahili kutoa mwanya na kutoa mazingira ambayo yanafaa kwa ustawi wa sekta ya kibinafsi, ndiposa asilimia kubwa ya Wakenya waweze kupata ajira. Kile ambacho tunastahili kujiuliza, je, haya mazingira yapo kwa ustawi wa sekta ya kibinafsi ili kuendeleza ajira ya Wakenya wengi, au kila mtu atakuwa anafuzu kutoka chuo kikuu, anafuzu kutoka vyuo vya kadri humo nchini, kutoka vyuo anuwai humo nchini na kutafuta ajira katika serikali, ajira ambayo haipo kwa sasa.
Masuala mawili, moja ni kina nani hawa tulio nao katika utumishi wa umma, huajiriwa vipi watu ambao wamo katika afisi za kiserikali na ambao wanapata mishahara mizuri na marupurupu ya kiserikali huajiriwa kwa njia gani? Kuna mjadala ambao umetokota weekend ya Tea kuhusiana na wale ambao walipewa uteuzi wa hudumu kama mabalozi wa nchi ya Kenya katika mataifa mengine kule nje, watu ambao walikuwa wanapigwa msasa na bunge la kitaifa juma lililopita, waliopendekezwa na rais kuhudumu katika mataifa mbalimbali kama mabalozi, na kukawa na kicheko sana baadhi ya watu ambao walifika katika kikao cha bunge na hawakuweza kujieleza kwa, yani mtu ambaye hana ujuzi, hana habari kuhusu taifa ambalo anapelekwa kule ama atahudumu kama balozi, mtu ambaye hana hata habari kuhusiana na uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na mataifa yale, ni bidhaa zipi tubadilishana kama kimataifa yani. Lakini pia unapata wale ndio wanapewa na uteuzi wakahudumu mle na watalipwa kama watumishi wengine wa umma, watatumia pesa za umma. How do we pick wale ambao wanaingia katika afisi za kiserikali? Ni swala moja ambalo ni vizuri lipata nafasi katika mjadala kuhusiana na wage bill. Hata kama tuangazia kiwango cha pesa ambazo zatumika kulipia mishahara ya watumishi wa umma, lakini hawa watumishi wa umma ni kina nani? Ni wataalamu ambao wamesomea taaluma mbalimbali ambazo wanaingia pale ndani, ama ni marafiki wa karibu wa kisiasa wa mawaziri, wa wale directors katika wizara zetu, wale maseneta, wabunge na kadhalika, ambao hushinikiza sana watu waajiriwe ndani ya serikali na kadhalika. Number 2, value for money. Wale ambao wako pale katika afisi za umma wanatupatia value ambayo inaambatana na shilingi trilioni 1.1 ambazo tutatumia kila mwaka wa kifedha kulipia mishahara ya watumishi wa umma. Ni kipi ambacho director, ni kipi ambacho mkubwa aliye na gari la kifahari, dereva, karani, afisi nzuri iliyo na zulia na kadhalika, atupatie kama taifa value ambayo inatoshana na pesa ambazo anapokea kila mwisho wa mwezi? Ama ni mtu wa kuweka koti lake pale kando, anaingia katika shughuli zake za kibinafsi akisubiri tu mwisho wa mwezi ufike apate pesa. Atea kosa kuja Jambo Kenya siku moja, Kawawa akasahau kufanya hii kazi anafanya ya social media na mengine ambayo anayafanya hapa hewani.
Eh?
Siku moja tu mtapambana.
Utafutwa kazi haraka sana. Hakuna mahala ambapo kufutwa kazi ni vigumu kama afisi za kiserikali. Ni vigumu sana.
Kwa serikali unafanya tu.
Ai, my friend Ateya, hata katika makala haya Jambo Kenya umezungumzia sana masuala kuhusiana na kuhamishwa kwa watu ambao wamepatikana peupe wakikiuka sheria na kanuni za kikazi.
Kabla ufutwe.
Wanahamishwa katika afisi tofauti. OCPD amepatikana peupe, transfer another place.
Transfer.
Kwa sababu ni vigumu sana kufuta mtumishi wa umma, ni vigumu sana. Yaani kama kuna mahali kuna job security ni katika utumishi wa umma, na ndio maana tuwauliza tunapata kile ambacho kinalingana na mishahara wanaopokea hawa wakubwa katika serikali. Huu mjadala pia upate nafasi katika vikao vinavyoendelea kule Bomas.
Waziri ameshakubali kuna fake fertilizer ama bado anakataa?
Anasema kuna substandard fertilizer.
Hiyo ndio kusema aje?
Sasa hiyo ndio kizungu yake. Najua kizungu yake substandard na fake. Nilimsikia na Sam Gituku akimuuliza, unasema ni substandard sio fake? Akasema ndio. So opposite ya fake ni nini? Ni genuine. Kwa hivyo nahisi kwamba hii fertilizer ni genuine. Hapo ndio akasema these things can only be understood by a scientist.
And is he a scientist?